SiriYaMoyoWake, Episode 5. Baada ya maneno yale, "Nina mtoto na wewe ndiye baba yake," chumba kiliganda. Ayaan alihisi kama muda umesimama. Sauti ya upepo ikivuma dirishani ndiyo pekee iliyokuwa ikisikika. "Mtoto?" aliuliza kwa sauti iliyokauka. Zara alitikisa kichwa polepole, machozi yakitiririka. "Niligundua nilikuwa mjamzito siku chache kabla ya kuondoka." Ria akavunja kimya kwa kicheko cha dharau. "Angalau sasa unajua ukweli wake, Ayaan." Ayaan akamwangalia Zara kwa macho yaliyojaa maumivu na mshangao. "Kwa nini hukuniambia?" Zara akavuta pumzi kwa shida. "Kwa sababu nilitikishiwa." "Na nani?" Ayaan akafoka. Zara akamwangalia Ria. Chumba kikajaa ukimya mzito. Ria akasogea mbele kwa utulivu wa kuogopesha. "Ndiyo, mimi." Ayaan aligeuka kwa hasira. "Ulimtikishia mwanamke mjamzito?" Ria akajibu kwa sauti baridi. "Sikutaka urudi kwake. Nilikuonya zamani, Ayaan. Ukinipuuza, nitaharibu kila kitu unachokipenda." Zara akaongeza kwa sauti ya kulia. "Aliniambia akijua kuhusu mtoto, angehakikisha hupati hata nafasi ya kumwona." Lakini kabla Ayaan hajachukua hatua, Zara akaongeza kwa sauti dhaifu. "Kuna kitu kingine." Ayaan alihisi moyo wake ukidunda. "Mtoto anaumwa." Kimya kikazidi kuwa kizito. "Anahitaji upasuaji wa haraka. Ndiyo maana nilikuwa hospitalini." Macho ya Ayaan yakajaa machozi. "Mtoto wangu anaumwa?" Zara akalia kwa uchungu. Ria akacheka tena. "Hamjui hata ukweli wote." Ayaan akamwangalia kwa chuki. "Unamaanisha nini sasa?" Ria akatoa faili lingine kutoka mkononi. "Mtoto si mgonjwa tu." Akasimamisha kwa makusudi. "Ugonjwa wake ni wa kurithi." Ayaan alihisi damu ikiganda. "Na daktari alisema chanzo chake kinaweza kuwa kwa baba." Chumba kikapasuka kwa ukimya wa kutisha. Je, Ayaan ndiye sababu ya mateso ya mtoto wake? Je, Ayaan atakubali kuwa baba? Je, atajilaumu kwa ugonjwa wa mtoto? Je, Ria ana mpango gani mwingine? Na mtoto huyo yuko wapi sasa?